Ni walezi na waombezi wa mapadri. Mwanamke Mkatoliki ni mlezi na mwombezi wa mapadri. Kwa hiyo watu wana wajibu wa kuwasaidia mapadri katika mahitaji ya kimwili na hata ya kiroho. Lakini katika kuwalea na kuwaombea, nitoe angalizo. Kuwalea mapadri haina maana ya kuwamiliki. Yaani kuwalea mapadri haina maana ya kuwamiliki na kuwasababishia waingie kwenye mahusiano mabaya. Kuna watu wanatumia mwanya huu, sisi ni walezi wa mapadri. Anaenda anaenda anakuja kumteka padri, anaanza kummiliki, hataki hata wawata wengine wasogelee. Akisogelea mwingine asema, na yule anajisogeza anafanya nini? Wewe ni wa kwako padri, huyu ni wa kwako. Kwako. Wazazi wamemtoa padri huyo, baba na mama wamemtoa mtoto wao kwa ajili ya watu wote, watoto, vijana, watu wa makamu, wazee, matajiri, maskini, ni wa kwake. Hata wale wasio Wakatoliki ni wa padri. Jamani, hatumilikiwi, tafadhali msituingize huko. Kama ni kutulea tuleeni, lakini sio kutumiliki. Kama ni kutumiliki, basi sisi tusingekuwa mapadri, tungekuwa tumeshatafuta wale wa kuwamiliki, yani kumilikiana mimi na yule, mambo yasonge. Lakini mimi similikiwi. Kwa mfano, usije kwangu, mimi similikiwi. Utakuwa unajidanganya.